For the public consumption. Gen Man is here.
Ty Dolla Sign pamoja na Kanye West usiku wa kuamkia hilo wamefanya album listening party ya Vultures 2 album ambayo bado hatujafahamu album hii itatoka lini rasmi, ikiwa kama ni mwezi huu kama ambavyo tangu mwanzo ilipaswa kutoka mapema kabisa weekend iliyopita, lakini haikuwa hivyo. So Vultures 2 is on the way na album listening party imefanyika huko San Francisco nchini Marekani, na kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi ni picha hii pamoja na video ambayo unaiona hapa ikimuonesha Kim Kardashian akiwa na Bianca Censori, Kim Kardashian ex-wife wa Kanye West pamoja na mke wa Kanye West Bianca Censori, lakini pia watoto wa Kanye West kwa wamejumuika hapo kwa pembeni, na hawa wamekutana kwenye album listening party ya Kanye West ambayo waliamua ku pull up kama sehemu ya kumsupport Kanye West pamoja na familia yake upande wa album hii. Sasa hiki ni kitu ambacho naweza kusema maybe ni mara ya kwanza kuona wawili hao kwa pamoja, licha kuwa tangu mwanzo Kim Kardashian alikuwa hapendezwi na matendo ambayo Bianca Censori alikuwa akiyafanya, hasa kwa kuwa pia in public akiwa nusu mtupu, na sio hivyo tu, kujiachia nusu mtupu akiwa na watoto wake, yani kipindi ambacho kwa kivibe na North, Bianca Censori uvaji wake Kim Kardashian alikuwa anasema kama anawaharibu watoto wake na sio vizuri kimalezi, na kuna baadhi ya matendo ambayo alikuwa akiyafanya na Kanye West na kusema kuwa anamharibu Kanye West, hasa kwa zile picha ambazo zilivuja wakiwa katika mionekano ya kimapenzi kwenye boti na matukio mengine tu. So licha ya yote, Kim ni kama ameshindwa kumkwepa ama suala hili limeweza tu kuwakutanisha bila wao kutegemea, lakini unaweza ukajiuliza kama wameweza kukutana bila wao kutegemea, imekuwaje wameweza kukaa sehemu moja, Kim Kardashian upande wa kushoto wa Bianca Censori kwa mke huyu Bianca Censori, mke huyu wa Kanye West. So ni kitu ambacho pia kimeweza kuwafurahisha mashabiki wakisema it's all about love, yani licha kwamba Kim Kardashian pamoja na Kanye West wamekwisha kuachana, lakini wamekuwa vizuri upande wa malezi, lakini kila mmoja pia anaheshimu maisha ya mwenzake, yani hakuna chuki kama tungeona labda Kim kumpotezea Bianca Censori kwa kutokukaa naye pamoja, lakini hii imekuwa ni tofauti kidogo, so watu wameweza kufurahishwa na hii lifestyle ya mastaa hawa. Hii hapa ni SnS Mini Gen Man.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.